Queen, hivi ni kweli imeanza?
Nikipita pale washa mataa, mana mimi ni star, mina shoot my gratata, gratata.
Bwana, inakuwaje Motown Sanya? Hii ni mitaa ya Ilala au vipi bwana? Leo na tukio moja nimekuja kulifanya hapa, na kama unavyojua hivi ni kweli ni bonge moja la show na show ndo inaanza na tunafanya vitu na mastaa wenu. So mnatamani kujua maisha ya mastaa wenu, mnatamani kujua mastaa wenu ni wajanja au sio wajanja. Tushapiga matukio mengi sana, lakini leo tukio la leo linamhusu mwanangu mwenyewe Dully alafu Vani. Sasa tutaona ule Dully Vani ule tunamwona kwenye mitandao yule nini anafanya unyama sana. Leo itakuwaje kwake?
Mimi kuna vitu ambavyo nataka Dula anisaidie.
Sina mimi hivyo vitu.
Kaa hapo.
We!
Hebu mtoe bwana.
Akae chini.
Toa, kaa chini, kaa hapa.
Akae wapi? Ah bro, sitaki.
Alafu mshabiki yangu kubali.
Sitaki.
Shabiki. Shabiki. Wewe kaa pale pale, kaa pale pale.
Sina shabiki. Ah!
Wewe kaa pale, kaa pale.
Samsung, yani umekosea sana kusema ukweli. Mtu wako huko ameingia chooni, amedondoka, anatoa pombe. Ah, huyu mtu akitufia hapa, kesi ya nani?
Ndio maana nikampa taarifa mwenyekiti, nimemueleza kila kitu, akasema basi hilo halina shaka.
Yaani issue sio mwenye issue akija hapa polisi ni kesi ya nani?
Eh?
Mimi nataka nijue hiyo.
Ucha na kandani kifungo cha maisha huyo.
Yaani wewe kosa lako sio kuangalia frame pale.
Mimi nakosa.
Ah, sasa kwa namna hii Tony, mimi niende jela au yeye afukuzwe kazi? Hebu wewe chagua.
Vile ambavyo inatakiwa kufanya ni wewe kukaa hapo hapo na kujua leo itakuwaje kwa Dully Vani. Bwana, unapata nguo kali kutoka kwa Oscar Fashion au vipi bwana? Viatu vikali kutoka kwa OG Shoes kabisa, Abdi Shoes pale mjini Kariakoo. Unapata viatu vikali kabisa originali. So Oscar Fashion unaweza kumcheki Instagram, wanangu wa Mbeya pale Oscar Fashion, unyama ni mwingi, so inafanyika vile. So twenzetu kwa Dully Vani ukaone kile ambacho kimetokea. Anapigwa mtu yani bila bugza.
Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Dulvani, the number one most handsome boy comedian, rich, handsome, young and very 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 talented. Kiukweli najivunia kuwa mmoja ya watu ambao wanafahamika na ni influencer wa vijana wengi. Mimi kama Dulvani, sanaa yangu nilianza mwaka 2017. Kipindi hicho nilikuwa najitafuta tafuta kwenye video covers, lakini baadaye nikaja kujipata kwenye character ya Mama Chogo. Basi nikafanya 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 mpaka leo hii niko hapa. Huwezi ukanishindanisha mimi mpaka wageni. Nani?
Mimi odi.
Eh?
Odi.
Peter.
Odi mpaka ndani. Saizi.
Oi.
Saizi. Asante. Saizi.
Unahitaji nani?
Dula vipi?
Poa.
Nilikuwa nimeulizia ulizia, sasa mazingira ndo nikawa nimekuja huku.
Ah, poa.
Nilikuwa nataka nikuone.
Niko busy kidogo baadaye.
Sasa nakusubiri.
Sijui nisubiri kwa hapo nje kidogo fresh, maana
Ha? Na hamna tu nasubiri tu hapa kwa sababu namkubali. Mimi namkubali tu ndugu yangu.
nisubiri tu hapo nje fresh.
Mimi na shida naye tu, kuna vitu fulani ambao mimi nimetoka mbali ujue. Na nimuulize ulize. Mimi nimeelekezwa. Kuna mtu mmoja wakati napita pita huku nilikuwa nimeambiwa ndo anamjua.
Nisubiri tu hapo nje fresh, usiwaze tunaonana.
Laza samahani, mimi yani kweli nataka tu niongee na wewe, haina shida.
Nisubiri, ndo maana nakwambia hapo nje mzee.
Wewe naomba tu hata niombee basi, haina shida.
No, walinzi wa namna gani hapo chini? Hatuwezi kumaliza hapa sasa hivi. Oi, basi nisubiri hapo kwenye kiti.
Asante.
Kitu ambacho naweza nikasema najivunia nacho na ni kitu ambacho mtu yoyote ama msanii yoyote inabidi awe nacho, mimi nimejaliwa karma ya kuwa unique. Yaani nimejaliwa nikifanya kitu basi watu wanakipokea vizuri, na sio tu kukipokea vizuri, ni kutokana na ile uvaaji wa uhusika wangu, naivaa character kweli kweli. Hicho ni kitu bora bora ambacho watu wengine hawana wala hawawezi kukifanya. Kuna wengine wanacheza husika labda hata huo huo wa kiume, lakini wanavyoucheza ni tofauti ambavyo mimi nitakavyoucheza.
Niko kuna sehemu nipo. Nitakupigia.
Jamani, oi mzee, mimi afu na walinzi babu, mbona unaongea
Oya.
Samani kidogo kuna mtu alikuwa anani.
tena na simu tunafanya? Sikiliza, hebu nenda nje basi.
Basi asikiza Dula.
Nenda nje, mimi sitaki kukusikiliza.
Yaani naomba tu.
Da.
Naomba yani hata
Ndio maana nakwambia usubiri kwanza
Oi.
sababu mimi
tumalize.
Ndio maana nikakwambia nisubiri hapo mzee,
Mbona umetoka wapi?
Dula basi naomba tena.
mbona
Wewe una shida gani? Hebu ongea shida yako, shida yako nini?
Mimi kuna vitu ambavyo nataka Dula anisaidie.
sina mimi hivyo vitu.
Wewe umetoka wapi?
Afu rafiki yangu, yani hawa walinzi sasa sijui ndo tunawalipa nini jamani.
Sio kuna nini?
Dula samani bwana, mimi naomba tu nipe hata namba yako tu tuwasiliane.
Sina mimi simu, meneja yangu huyu hapa huyu.
Ongea na meneja yake. Nenda pale, wewe sikia. Kaa hapo, kaa hapo, kaa pale.
Sasa
Hebu mwite hapo chini, kaa naye hapo.
Kwani wewe umejifikaje
bwana, hebu dakika tano, una shida
Basi
Njoo, kaa naye hapo.
hukujui?
wewe naomba nipigie naomba.
kaa hapo unasema una issue gani?
Kaa hapo msikize meneja yake. Umesikia?
Sababu tuna kipindi afu tuna haraka kwa hebu una issue gani na
Kaa pale. Kaa hapo msikize meneja. Haya, poa, twende chobi.
Mimi mwenyewe nataka mambo ya sanaa, sasa ndio maana nikawa nataka ni
Ngoja kwanza sikize watu.
sasa nani kakuelekeza mpaka umefika hapa?
kuna mtu alinipa namba yake.
Unajua tumekuheshimu mwanangu jue. Tumekuheshimu sana, tunaomba ukae hapa nini tumekuheshimu.
Mimi kuna mtu alinipa namba yake, ndo huku nilipofika huko nikaulizia, akanipa, wakaniambia kuna mtu ambaye ni ndugu yake. Kwa hiyo unaweza
Ndugu yangu mimi nani?
Ndugu yako nani?
walisema sijui ni nani, mimi sijui, lakini yani mimi walivyonielekeza mimi kuna baba mmoja nikakutana naye pale, anaitwa sijui nani, lakini alisema ndo ndugu yako. Akanipa namba yako. Sasa mimi namba yako mimi nikaa si nimepoteza. Ndo akanielekeza wewe ukifika si ukitaka kuja wewe njoo, mimi nimetoka na nimenyeshewa na mvua kwa ajili yako bro. Na nimekuja hapa kwa sababu yako.
Lakini uliza mkali.
Maana mimi kuna mjomba mmoja alisema wewe ni ndugu yako, ndio maana mimi akaniambia wewe ukifika wewe nenda tu. Hana shida tu, mbona jamaa yuko vizuri.
Siko vizuri hapa sasa hivi, umenikuta nipo na kazi.
Kwani malizia yuko wapi?
Kwa hiyo naweza nikawa vizuri lakini hapa na kazi. Lakini unapofungia na simu unapiga kelele da.
Wewe namba kwa nani yako wewe?
Hapana, yani mimi
Anko Salum vipi?
Ngoja ngoja naongea naye.
Poa. Hivi kuna jamaa ulimpa namba yangu?
nipige na picha tu. Uko tunaongea.
Sasa Anko Salum mtu anakusumbua unampa namba. Sasa jamaa amefika leo mpaka juu hapa, mimi nafanya interview, hataki hata kuelewa. Yaani sio kuonana na mimi anko, wewe unajua kila kitu, ratiba zote unazielewa. Yaani hivyo sivyo, yani hivyo, yani da.
Kama
Anko.
Ni kweli?
una kama mimi sasa unaona sasa mimi naona mimi unakuta nakosa gani? Mimi kwa sababu nilimwambia ndo ndoto zangu nilimwambia kwamba mimi natamani nifanye huyu awe mimi hata niwe chini yake.
Subiri pale tunapiga picha.
Sasa wewe msaidie tu mbia hata nani pale.
Kali kweli. Hamna hapa mtu mwenye simu.
Yaani wewe hapo hata unanilii pale anitumie picha.
Ili si kamera ni za Wasafi.
Rekodi za Wasafi.
Kwa hiyo yani akutumie nani?
Hebu piga picha na kamera. Piga na kamera.
Hata kamera zenu hizo
Hapo nakutumiaje?
Eh.
Kwa nini sasa? Hizo kamera kwa ajili ya
Tumempigia Uncle Sam.
au kwenye simu.
Oya, hebu jamani tufanyeni kazi. Unajua hapa tuna waste time so.
Sasa unafanyaje kazi? Hebu niambia hata wewe unaanzaje? Ukifanya kazi mzee anakuomba hiki. Hujamaliza kuongea tuna
Basi
Oya, tukakae kule. Anko, basi ongea na ujamaa wako mwelekeze, labda yeye atakuelewa.
Hebu ongea. Mpa simu.
mjomba. Halo. Mimi ni yule kijana niliokuona siku zile ukanielekeza huku juu.
Mambo vipi? Hapa tulikutana hapo chini kwenye supu, si ndio?
Nikakwambia mimi na ndoto za hivi, nikakuelezea kila kitu, kaniambia sawa wewe nenda ndoto zako zitatimia. Kijana wangu yule mimi ndugu yangu hana shida, ana roho safi, roho nzuri.
Ah, kwa hiyo umefika hapo nyumbani.
Niko naye hapa sasa ndio hivyo tu.
Sasa wewe itakiwa ufanyaje unajua? Itakiwa umtafute taratibu, sio kwenda nyumbani ghafla namna hiyo, unajua? Itakiwa umtafute taratibu, uone ukakutana naye, yaani yeye mwenyewe akupe ridhaa kukutana naye.
Sawa.
Sasa hivi anakuwa analaumu mimi. Unaona?
Sawa. Sawa basi.
Umeshanielewa?
Kuna choo hapo nini nikakuja. Haya basi sawa.
Inabidi sasa hapo muombe msamaha bwana. Sababu umemshtukiza, hasa kuwa na promise na wewe.
Naomba msamaha ndugu yangu.
Sawa?
Haya.
Dula.
Mbona basi niende chooni kwa kweli. Nimeuana.
Unataka nini?
Nitakuwa nikujua.
Choo hamna, choo kipo huku chumbani kwa bi mkubwa na kuna wanawake huko. Wote tunaenda huko chooni. Wewe nenda tu, shuka hapo chini kwa walinzi pale pana choo, utajisaidia. Sasa amekupa namba yangu, basi msikilize kama alivyokuambia. Wewe nitafute siku nyingine, mimi nikwambie tukutane sehemu fulani tuongee mimi na wewe tumalize. Mtu aingia hadi chooni sijui nini sasa.
Walinzi wako kwa nyumba zake. Walinzi wako chini wanakuwa kwa sababu basi tumeingia walinzi kuta walinzi wako.
Sasa maanake maana mnalipa hela nini?
Sasa
Afu mimi ngoja nitamshtaki Amud, ngoja nimpigie huyo mwenye nyumba.
Sasa
Usimpigie mwenye nyumba kwanza, bora ongea na
Huyu huyu. Yes, ndo mwenye nyumba, yeye ndo si ndo ana walinzi kila anatuambia mwisho wa mwezi tutoe hela kwa ajili ya nini?
Na kuna bango pale nje
Amud.
Bro, duli vipi?
Poa, mambo vipi?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Naomba nitumie namba, una namba za walinzi hapa nyumbani?
Hii ninazo.
Naomba unitumie.
Basi poa, haina namba. Vipi lakini harakati?
Harakati fresh.
Au mengine yanaenda au sio?
Mambo yanaenda, lakini mwanangu hawa walinzi wa hapa huwezi ukaamini, watu wanapanda huku juu wanakuja tu kuniulizia, yani hawana sababu za msingi. Kama leo hapa niko nyumbani na shoot kipindi, mtu anakuja ananisumbua, yani anafanya fujo, yani sijui anataka kuonana na mimi, mara ameingia chooni, mara sijui vipi. Sasa nauliza hapo chini, huu walinzi ni walinzi wa aina gani ambapo mtu anaruhusiwa kupita juu bila ridhaa ya mtu?
Sawa. Kweli.
Mtu si unaweza ukavamiwa, unaweza ukafanyiwa sijui hata vitu vibaya huku watu tena wasijue. Inakuwa haina maana ya kulipa hizo mambo ya kodi.
Kabisa, hebu ngoja mimi nizungumze nao niwaeleweshe kabisa, maana sivyo wanavyofanya.
Watu wamekuja huko juu, wanakuja
muulize unaenda kwa nani? Naye, lakini sasa anashindwa kufanya hivyo, ngoja mimi nizungumze naye.
Haya, basi sawa.
Middle name Bopta, middle name Bopta. Nikipita pale washa mataa, mana mimi ni star, mina shoot my gratata, gratata.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Middle name Bopta, middle name Bopta. Nikipita pale washa mataa, mana mimi ni star, mina shoot my gratata, gratata.
Hatari mzee, elekeza watu kwa mtu sijui nini na nini.
Mpigie kanisani.
Anko amefanya
Hii ndio yale naambia hata kumpigia mtu kofi ambao humjui, yani unaweza kupanda akakumalizikia hapo.
Ndio haya. Haya masiara mengine hayo. Masiara. Kwa nini mtu?
Amsal. Haya, mtu wako huko ameingia chooni, amedondoka, anatoa povu. Ankusama, yani umekosea sana kusema ukweli. Yaani sio mzima, yani wewe umekosea, yani jamaa awe mzima asiwe mzima, lakini wewe Uncle Salum kiukweli, yani leo umekosea sana. Yaani huwezi ukampa mtu namba akaja nyumbani ukamwelekeza nyumbani akaja juu sijui akafanyaje. Yaani hata kama ni mtu awe shabiki awe nani, yani da. Yaani issue sio kukutana naye Uncle Salum.
Dokta anakuja.
Sasa kuna mambo ya kumpigia mwenyekiti, mwenyekiti ndo nini?
Nani?
Rushwa hiyo ndio inaleta matatizo.
Matatizo. Watu wengine wanatumwa bana, nenda pale fanya hivi na hivi, fanya hivi na hivi.
Ndio fitna hizo.
Fitna, mtu ana kuona unambebaje mtu hivyo kiolela watu?
Hizo kumshika tu. Ndio ukimshika vile kesi ni mzito.
Nyie jamani mnavyona nini hapa?
Nenda kumpepea.
Lete kitu tumpepee.
Anaangusha big time jamaa.
Taa hapa hamna. Washa taa za.
Ni wala kama kichupa kichupa tumpepee.
Sawa, washa na. Tuone.
Chukua hata nini hapa tumpepee.
Mpepe Salum. Mpepe Salum.
Yule umpepee.
Ba Salum mpepe. Wewe. Salum wewe mpepe.
Mpe nani ankara, mpe Tony.
Usia Tony. Tuzende hapa kwenye feni.
Hapo joto
Bora. Bora hapa.
Hapa. Ya.
Sasa
Vile tu hivi vya kuona. Vitu vinatokea tu from nowhere.
No, yeah. Jana tu
Chizi. Muda mfuko ni chizi.
Nani?
Huyo.
Japo ongeza spidi yake tena bata.
Ah, sasa nataka mtoto
Zulia. Leta hapo kwenye feni.
Kwenye feni pale.
Toa zulia.
Sogeza mapita.
Ushike
Yaani kwanza leo mimi namkosea heshima.
Kwa nini?
Hawezi kufanya mambo kama hayo.
Ngoja ngo vizuri, usimweke mwisho.
Hapo.
Anaenda.
Sasa maskari mbona nao hawafiki?
Tia namba 28.
Oa, Salum.
Eh?
Bado.
Ndio tunamalizia.
Neli anapiga simu anasema
Na wewe umesema kabisa umempa namba, umesema kabisa.
Ah, ndio ndo majanga hapa njoo.
Eh?
Majanga.
Anapiga na HR huyu. Nimepata majanga hapa ndugu yangu.
Sasa unakuja naye?
Eh. Ah, Neli anapiga simu anasema kule wengine wako tayari afu sasa
Jina lako ndio tunatoka hapa tunatoka jina lako sema tumepata mtihani.
anaona kama tumeenda kufanya mambo yetu tena. Duli inakuwaje? Kafanyaje kwani? Mbonaye? Mbonaye ndugu yenu?
Yaani huyu sijui kuna mtu amempa namba. Kamwelekeza mpaka hapa juu. Amekuja juu, sisi tunafanya interview kaingia nani? Oh, sijui shida kuongea na mimi shabiki yako, sijui nimetoka mbali Kimara, nimeshuka na mvua kwa ajili yako. Sijui ni na nini na nini, story story tu ambazo hata mimi sikuwa sizielewi. Kaa pale tunafanya interview. Kaja mpaka hapa. Oh, sijui ni na nini na nini na nini. Kaa pale tunafanya interview. Kainuka kaenda kukaa pale. Chooni wapi? Mimi nikamwambia humu choo hamna. Choo ni hichi cha kipo huku ambacho yupo bi mkubwa tu basi master.
Hawezi kuingia
Ambapo huwezi wewe kuingia, hamna choo.
Ndio.
Dada alitoka akaingia akamuuliza dada chooni wapi? Sasa dada sijui kitu. Dada akamwambia bwana chooni pale. Jamaa kainuka kaingia chooni. Kajidondosha sijui ndo kama hivyo sijui anatoa mate sijui kitu gani.
Sisi kesi ndugu yangu wewe.
Kesi.
Sasa huyu mpaka amepanda juu amefika fikaje?
Alafu mtu Ndo kuna ndo afu chini kuna walinzi hapa.
Na waulizi.
Na ulinzi, yani mtu anapanda mpaka na tunalipa, yani tunalipa hiyo sijui pesa yao ya ulinzi kila mwisho kila mwezi.
kwa sababu lazima simu ipigwe bwana, kuna mgeni wako unamjua. Sasa mtu anapandaje tu mpaka huko?
Sasa ndo usalama wake.
Ni hatari unajua mtu anakuja
Anakuja tu from nowhere, anaingia.
Angekuzuru, angekuwa angekuzuru
Ndio nilikuwa naambia hapa watu.
Inakuwa za duli rafiki yangu watu kama mna
Basi si kama vipi tuendeni tu.
Sasa tunaweza kataka maelekezo kama mbona mvua maelekezo sisi tunamsaidia atasaidia nani atamwamini maneno. Ucha anakaa ndani kifungo cha maisha.
Mtu akikufia huko ndani duli inakuwa
Akifa, si maelezo natoa kama hayo.
Ah, maelezo.
Wasiamini?
Askari wa kibongo najua rafiki yangu duli. Askari wa kibongo najua.
Kama ndani wataniweka lakini sijafanya kitu. Mtu social inajieleza nimemgusa.
Amefika vipi sasa hapa?
Kapanda huko waulizwe walinzi, tajiri. Waulizwe walinzi. Mimi nakaa hapa nyumba ina walinzi. Tony. Mbona uji na walinzi babu, unafanya nini chini Tony? Anaongea nao nini ili tukio la huku juu ni kubwa jamani, au hizi nyumba zao watu tuondoke? Hebu mpe huyo mlinzi. Unaongea naye nini? Mpe mimi niongee naye.
Ya hizo hapo serious. Ambia kata ongea na huyo.
Ankusalo. Halo.
Halo?
Umefika wapi?
Hapa nakaribia Kinondoni, karibia barabara ya Kinondoni, mataa ya Magomeni.
Sasa mbona huyo mtu wako aji huyo serikali wa mtaa?
Nimempigia naye kaniambia yuko kwenye kikao pale kwa diwani.
Ah, huyu mtu akitufia hapa kesi ya nani?
Ndio maana nikampa taarifa mwenyekiti, nimueleza kila kitu.
Yaani issue sio mwenye issue, akija hapa polisi ni kesi ya nani? Mimi nataka nijue hiyo, muulize mwenyekiti. Walinzi wanakuja na huyo bosi wao ambao nimempigia simu mwenye hizi nyumba.
Anakuja wote?
Eh. Sasa mimi nitafanyaje? Hili ndio balaa lao.
Bwana vipi ndugu yangu?
Pale ndugu yangu, kaongea na Duli.
Vipi?
Rekodi hiyo.
Ulimuona huyu jamaa wakati anapanda?
Sijamuona.
Sasa wewe ulikuwa wapi wakati huyu jamaa anapanda?
Nilikuwa busy kule naongea na ofisini kule.
Ulikuwa busy unaongea na ofisini? Eh? Sasa huyu amepanda hapa amezimia, sijui amekufa, inakuwaje, tunafanyaje? Umeongea na Amud?
Mudi?
Eh.
Hajanipigia. Mimi nilikuwa naongea na ofisini kule, kuna kuja watu wanataka ashukue frame. Nilikuwa busy huko.
Ah, sasa huyu jamaa amepanda hapa.
Sasa huyu inakuwaje huyu?
Na wewe hukuwepo na unasema hujamuona. Unajibu nini kuhusiana na huyu mtu?
Bwana mimi kuongea mimi sina. Mimi jamaa sijamuona, nilikuwa busy. Unaelewa? Nilikuwa busy, nilikuwa huko ofisini.
Sasa sisi kwa nini tunalipa kodi ya hapa ya walinzi alafu mambo kama haya yanakuja yanatokea wile?
Sasa bwana mimi au mimi nakosa.
Kosa unalo. Yaani wewe kosa lako sio kuangalia frame pale. Wewe ni kukaa pale getini. Kwani sisi tunakupa hela ya kukaa wapi?
Subiri nikwambie. Mimi mbali kanipigia simu.
Nani amekupigia simu?
Kule ofisini.
Kwa hiyo mabosi zako ndo wamekutoa pale. Hebu naomba simu sana.
Mwache bwana Duli. Sasa kama alikuwa juu basi muharibie tu.
Sasa
Mwache msamehe.
Jambo lishatokea tu tunafanyaje?
Wewe unaweza ukaenda. Nenda tu kazingatia.
Ah, sasa kwa namna hii Tony, mimi niende jela au yeye afukuzwe kazi? Hebu wewe chagua.
Tutajua tunashindaje hii mwanangu.
Au hii kesi ya nani? Au yako hii kesi?
Unaweza ukaenda.
Salu.
Kaangukia wapi? Kaangukia kwa mlinzi, kaangukia juu. Floor ya ngapi? Imekuwaje mpaka kadondoka? Kapitaje pitaje pale chini? Kwa nini mmemruhusu mtu aingie nyumbani kwenu na nyinyi mnamruhusu mtu akae aende mpaka chooni kama mumfahamu? Au ni maswali ya polisi? Subiri polisi aje. Hii ya matukio kama haya ni polisi na huyu naye anataka kutubambikia kesi. Hapa polisi tukaita polisi vipi?
Ngoja. Ngoja.
Tukaita polisi si fresh.
Ngoja kwanza, ngoja.
Turipoti hili tukio.
Ah, ngoja. Oza.
Tony. Hii tukio inabidi turipoti pia.
Muhimu.
Au vipi eh? Tony, nenda pale.
Hebu inuka. Oya.
Sasa kuona.
Oya, hebu inuka. Samahani. Oye. Hebu inuka.
MC.
Mpe simu.
Unafanya nini?
Rekodi tukio.
Ah, utarekodi. Wewe rekodi nini hiyo? Serious, bonyeza. Rekodi basi.
Sababu rekodi.
Unaona shangaa unaona.
Hebu sogea kwa duli.
Wewe nyanyuka kwanza. Nyanyuka ukae. Unaitwa nani?
Hebu inuka.
Niko wapi? Niko wapi?
Nani?
Niko wapi?
Hebu inuka.
Uko nyumbani.
Hebu inuka.
Hebu inuka.
Sorry, hebu inuka.
Nyanyuka. Tony, hebu msaidie. Yule msaidie.
Wewe mlinzi, sio
Hapo hapo. Oya, vipi?
Mbona bana shini waka ghorofa ya nne? Anawajua au?
Kaja hapa direct, anamjua nani? Mimi simjui.
Kagonga au kaingia mwenyewe?
Kagonga tukamruhusu kaingia.
Wewe kamanda fanya kazi yako. Fanya kazi yako kamanda.
Wewe bwana mtu waende chini.
Kwa nini nimekujaje hapa?
Mama letu.
Kamanda fanya kazi yako.
Ondoka.
Nimekujaje hapa?
Umekujaje? Na ndege.
Kamanda fanya kazi yako.
Unajua watu kama hawa pia
Wanafanyaje watu kama hao?
Sio wa kuachia hivi.
Mimi bwana sijajua sasa wewe.
Mimi unajua mimi wanangu mimi ni mwastai nyinyi. Mjue nilikuwa nimekuja kivenge.
Mwanangu sasa
Mimi nimalize.
Na wewe
Ngoja basi. Mimi nimalize.
Malize nini? Yaani huyu hata polisi ya nini? Kwa sababu uwezekani ukaingia kwenye nyumba ya mtu ukazimia afu ukaamka ukajifanya uyetu hujui uko wapi.
Umekuwaje?
Je, kama ni mtu amekuja kuchora ramani?
Nauliza
Unajua nyewe Msimpige.
Msimpige, anaweza akafa akapata kesi.
Tuone viatu vyake atavikumbuka.
Hapa nimefikaje?
Nenda kwa bwana.
Kofia yake Tony.
Chukua. Baki nayo.
Mpeleke Pangani. Ngoja twende wote. Mimi nitakuja na gari pale. Hapo kituoni. Sasa ndo maana mimi mama atakagi nikae peke yangu.
Kwa nini?
Sababu vitu kama hivi watu maboga, kwa sababu unakuta tukio kama hili mimi limenikuta niko mwenyewe, Mtu anaingia mpaka ndani, angeweza kunidhuru, angeweza kunifanyia kitu ambacho sio kizuri.
Yuko wapi jamaa? Yuko sawa.
Ielezee kipindi shot yake.
Vitu kama hivi mtu anakuja nyumbani.
Mpe mic. Mpe mic.
Yetu. Shika. Tunarekodi nini?
Kwani tukio ambalo limekutokea hapa Dullvan, ili tukio ni la mara zote au inakuwaje?
Kiukweli tukio ni kwa mara ya kwanza limetokea sasa hivi. Mtu amekuja ndani anadai yeye shabiki. Waza hapo nyumbani chini hapa tuna walinzi, lakini hao walinzi wao wanadai sijui alikuwa huko kwingine wanafanya, na tunalipa hela mwisho wa mwezi kama kawaida. Unaona, mtu anakuja ndani anaomba kwenda chooni, anaenda chooni, anadondoka, anavodondoka anatoa povu, analetwa mpaka hapa, anaamka, anajifanya ajui alikuwa wapi. Wewe si ulikuwa unajua ulikuwa wapi? Kwa vitu kama hivi lazima kwanza tukashtaki polisi ili tu au sikae hapo, sikae. Hapa lazima ili tukio tukalishtaki. Ili tukio lazima tukalishtaki kwa sababu
Hebu mtoe bwana. Toa, kaa chini, kaa hapa, kaa hapo. Kaa hapo eh.
Nani akae wapi sasa?
Sasa
Akae wapi? Ah bro,
Shabiki yako. Kaa pale pale, kaa pale. Oya, kaa pale, kaa pale. Nyanyuka kae pale. Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi? Hiyo dharau.
Oh, unaenda wapi? Njoo bwana. Duli, unaenda wapi sasa jikoni kufanya nini? Eh?
Tony kaite polisi wa.
Polisi wa nini tena? Yaani wewe muda wote hujaita polisi.
Tukio limetokea nyumbani.
Oya.
Mtu
Hebu soma message kwanza ya Tony hapa. Kuna message Tony amekutumia. Mimi wakati nashika simu, kwa bahati nzuri mimi nilikuwa nimeshika simu. Amekutumiaje Tony hapa? Tony alimtumia message, mimi nilikuwa nimeshika simu.
Mimi nilimwona pressure ishapanda.
Unanikataa mimi? Mkono hutaki kunipa.
Unajua? Tulia. Tulia hapo. Tulia. Unajua wakati Tony ameenda chini tena saa wakati mimi nimepokea simu akawa anaongea naye Duli akawa amemind pale. Tony akamtumia message, tulia bwana wanakuzingua wewe. Sasa mimi ndo maana sasa nikaishikilia simu sitaki kumpa. Ndio maana akamwambia, hebu soma message ya Tony. Oya Dullvan. Walete.
Wapatikana.
Pressure imepanda imeshuka.
Pressure ilipanda, yani pressure iko high mpaka hapo. Na kwenye pressure imepanda.
Sasa pressure imeshuka ndugu yangu.
Ankali tumempanga.
Hivi ni kweli.
Tony tumempanga. Mlinzi tumempanga.
Oya, vipi mwanangu? Hebu shika mic.
Imebamba.
Ah, mimi siwezi.
Shika mic basi. Huyo nani?
Mimi bana, mimi nimeogopa sana kusema kweli.
Sasa kwa nini unaogopa ogopa vitu vidogo kama hivi Duli?
Hivi sio vidogo, hivi ni noma. Mambo haya ya polisi haya ni kesi hizi. Yaani ni vitu vya hatari sana.
Da! E bwana, unyama ni mwingi. Mimi naitwa Motown Sanya, nilikuwa na Dullvan leo ameingia kwenye 18 zangu. Tumefanya unyama wetu mwanetu sana. Da! Mwanetu tushapiga naye hivi ni kweli, tushawazingua sana watu kwenye hivi ni kweli, lakini season hii kazinguliwa yeye. Ndo maisha, inabidi tupambane. Mungu akubakishe salama.
Ehe, Jumanne ijayo kwenye Hivi ni Kweli.
Mbona zingua mwanangu?
Kausha, sisi tunafanya interview mwanangu, nenda basi.
Yani simuona Huyu jamaa star sana.
Sawa, wewe nenda basi.
Unavyonisukuma unakuwa unakosea.
Watu wanafanya kazi wanakatisha kila saa.
Laza.
Mwanaume wake anaondoka kila siku.
Laza. Laza. Nishtulie huyu.
Anarudi asubuhi.
Nishtulie huyu.
Kazi hizo ndo
Wewe nishtulie huyu. Hivyo unakuwa unakosea sasa. Hivyo unakuwa
bangi zako.
Huo au usinipige. Usinipige, usinipige. Usinipige.
Ondoka. Ondoka. Ondoka, nenda. Potea kabisa. Potea moja kwa moja. Kwenye mtandao. Gari ya watu toka.
Hapa sasa sinasikilizia picha.
Toka kwenye gari ya watu. Toka kwenye gari ya watu.
Hapa nasubiri picha.
Toka kwenye gari ya watu, mbona unasumbua wewe? Toka.
Middle name taa, middle name taa. Nikipita pale washa mataa. Mana mimi star, mina shoot my gratata, gratata. Mina shoot my game matata. Gratata, gratata. Mina shoot my
Motown Sanya. Motown Sanya.
Middle name taa, middle name.